Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Kitui ili kuweza kupata kwa njia moja kwa moja mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho na taarifa kuhusiana na jinsi matokeo yanavyoendelea kutiririka hadi katika kituo kikuu ambacho kinatoa hesabu kamili ya kura ambazo zilipigwa hapo jana. Naam, nadhani unanisikia vema kabisa Cecilia Wakesho. Hivi sasa tuelezee shughuli inaendelea vipi hususan katika sehemu hiyo kaunti ya Kitui.
Asante sana. Unavyoona nyuma yangu hali ni ya taharuki hapa, manake kumbuka tangu jana watu wa Kitui kujitokeza kupiga kura hakujaweza kuwa na matokeo yoyote kufikia sasa. Mshindi hajatangazwa kufikia sasa. Ni vituo viwili tu ambavyo tumepata matokeo yake, nayo ni maeneo ya Kitui Central pamoja na Kitui Rural ambapo tumeweza kuona, pengine nikikusomea, Gavana Malombe hapa Kitui Central yuko na kura 20,582. Naye David Musila ambaye ni seneta na pia mwenyekiti wa chama cha Wiper ameweza kujishindia kura 2390. Kisha kulikuwa na kura 377 ambazo ziliharibika. Katika Kitui Rural tulikuwa na Malombe vile vile aliyekuwa akiongoza na kura 12,387, naye Musila akiwa na kura 400,105. Hakukuwa na kura iliyoharibika. Kwa hivyo hawa ni wafuasi ambao kidogo walikuwa wakieleza ghadhabu zao kufuatia kutotoka kwa matokeo, wakisema kwamba ni kwa nini, na sana sana hao ni wafuasi wa Gavana Malombe. Kulingana na wao wanasema kwamba huenda zoezi hili limechukua muda sana, wao wanashuku pengine kuna njama ya kuweza kumnufaisha mgombezi mmoja. Lakini tumeweza kujaribu kwenye kituo hiki cha Multipurpose, Kitui Multipurpose Hall, ambapo ndio kura hizi zinatarajiwa kuhesabiwa. Tumeweza kuwa hapa kutoka asubuhi tukifuatilia, na tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya maeneo kama Kitui Central, Mwingi Central ambapo walikuwa wakipiga kura zao leo. Kumbuka jana tulikuwa pale na tukaweza kupata hali haikuwa nzuri vile baada ya matokeo kura kuchelewa kuanza, waliposema kwamba kulikuwa na baadhi ya mawakala ambao ni wa chama cha Jubilee waliokuwa pale. Kumbuka pale chama cha Jubilee kiko na mfuasi wa sasa ambaye ni mbunge Joe Mutambo wa pale, na yeye ni mfuasi mkubwa wa chama hicho. Kwa hivyo pale kulikuwa na huo mtafaruko ambapo wale wabunge wawili wanawania chama cha Wiper, Eric Mutua wa LSK aliyekuwa mwenyekiti wa LSK pamoja na Gideon Mile aliyekuwa katibu wa kitambo. Walijitokeza pale lakini hawakuweza kupigiwa kura. Kwa hivyo kura hizo zilifanyika leo hii. Kwa hivyo unaona hapa wafuasi hawana furaha, wamengoja sana, subra yao inaonekana kutia kikomo. Manake inavyoonekana pengine hata usiku wa leo huenda kura hizo hazitawasili. Kumbuka maeneo ya Mwingi ni mbali sana kutoka hapa Kitui Central, lakini sisi tunaendelea kufuatilia, na saa chache zilizopita kama uliweza kuona Gavana Malombe ameweza kuja hapa vile vile kueleza ghadhabu zake, kusema kwamba ni kwa nini iweje yeye ndiye anajiona kama ameshinda na mwenzake anaona kama ako nyuma yake ambaye ni David Musila, lakini kura hazijafika. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia kwa karibu sisi na pengine tuweze kujua mshindi ni nani katika kiti cha ugavana, sana sana ambapo hii ni ngome ya chama cha Wiper, chama cha kiongozi Kalonzo Musyoka. Kwako studio.
Sana Cecilia Wakesho na taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Kitui. Mtazamaji, kumbuka taarifa zaidi ni kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa zetu kupitia KTN News, ambapo tutakuwa pia tunawasiliana na habari wenzangu kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuna wanahabari kutoka Siaya, kaunti ya Kisumu, Kericho na hata Uasin Gishu pale. Endelea kuwa nasi, nitakuja na taarifa za michezo kwenye muda usiokuwa mrefu.